Idadi ya wanawake wanaojifungua kwa njia ya upasuaji imeelezwa kuongezeka kutokana na sababu mbalimbali za kiafya, hali inayopelekea ongezeko la upasuaji katika hospitali zetu hapa Tanzania kuongezeka. Twende tukamsikilize daktari anaeleza namna ambavyo madhara na faida za kujifungua kwa njia ya upasuaji.
Kwa majina naitwa Shaibu Mohamed. Kwa leo napenda kuzungumzia kuhusu kwa nini wakina mama wengi wanafanyiwa operation, na mtaani mara nyingi hawezi kuelewa kwa nini huwa wanafanyiwa operation au kuna kitu gani ambacho kimesababisha huyu aweze kufanyiwa operation. Kuna sababu nyingi ambazo wengi inawezekana huko mitaani hawaelewi, lakini kiprofessional kuna sababu kama tano au sita ambazo zinaweza zikasababisha mama mjamzito wakati anaenda kliniki anaambiwa kwamba kutokana na mimba yako itabidi ujiandae kwa ajili ya operation. Kuna watu wengine wakienda hospitalini anaweza akaambiwa atajifungua kawaida, lakini siku inapofika siku ya mwisho anakuwa inatokezea anajifungua kwa operation. Sababu ambazo zinapelekea mtu kujifungua kwa operation ni kama wingi wa damu ukiwa uko chini sana, kwa hiyo mama anakuwa anashindwa kupush, kwa hiyo itabidi afanyiwe supporting. Sawa eh? Kuna kitu kingine, mtoto akiwa mkubwa, akiwa na uzito kuanzia 4 na kuendelea, mama hawezi kumtoa kwa njia ya kawaida, lazima afanyiwe operation. Sawa, tunaita big baby. Na kuna sababu nyingine, mtoto akiwa amelala vibaya, mlalo mbaya katika tumbo la mama. Kuna mlalo unaitwa transverse au mlalo mbaya huo. Kwa wengine huwa anaweza akaroteti siku za mwisho, lakini katika mimba ya miezi ya mwisho anaweza akaroteti akatoka vizuri, lakini wengi wao huwa lazima wajifungue kwa njia ya operation. Kuna nyingine kwa njia labda ya operation inayosababisha mtu anakuwa anarithi kutoka kwa wazazi wake, labda mzazi anakuwa na hiyo historia, labda ana kisukari au ana maradhi yake, kwa hiyo operation inakuwa. Na ukianza kwa operation huwa kwa siku hizi mtoto mpaka wa 4 ndo anakuwa anamaliza. Yaani ukianza kwa operation mara chache sana kujifungua kwa njia ya kawaida, itakuwa ni njia endelevu ambao watoto mwisho ni 4 tu. Kwa sababu kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea ukiwa unajifungua kwa operation. Kwanza mshono wenyewe unakuwa unamuuma kipindi cha baridi labda. Mwingine anasema mimi siwezi kuvumilia uchungu. Ushaona eh? Anaambua mimi siwezi kuvumilia uchungu. Anakumbuka labda mimba yake ya mwanzo alivyowekewa uchungu unakuwa unauma sana. Ni maumivu ni makali. Sababu ni contraction jinsi mtoto anavyotaka kutoka. Ndio wengine wanahitaji hivyo kwa sababu anaona kama akijifungua kwa operation, kwa sababu anakuwa analazwa. Analazwa, hapati maumivu yoyote, lakini anaona tukio linavyofanyika. Ndio maana wengine wanapendelea hivyo.
Haya ni maoni ya baadhi ya wanawake wakielezea ni nini sababu zinazopelekea ongezeko la upasuaji kwa njia ya utoaji wa mtoto.
Mimi ni Elizabeth Paulo. Kwa kweli natoa ushauri kwa wamama, kwa wadada, kwa mabinti wanapoenda kujifungua wafate ushauri wa madaktari, kwa sababu daktari ndo anajua wewe unaweza ukajifungua salama, wewe hapana, unatakiwa upasuaji. Sasa ukifata ushauri wa madaktari uzazi wako utakuwa salama, lakini ukijilazimisha wewe kama wewe utajiletea matatizo, kwa sababu kujifungua kwa operation ni matatizo makubwa sana. Mwingine unaweza hata ukafa kwa sababu ya vidonda. Kidonda kile cha operation, kwanza unakuwa huna afya nzuri, hata kazi zako huwezi ukafanya vizuri. Lakini ukijifungua salama unakuwa ni binti mzuri, kazi zako, yani unakuwa ni mtu mwenye nguvu zako, utamlea mtoto wako vizuri kabisa.
Na je, ni nini ambacho kinaweza kukufanyika ili mwanamke kuzuia kujifungua kwa njia ya upasuaji na kupata uzazi ulio salama?
Ushauri wangu tufuate protocol kwanza, tuanze kliniki mapema. Soon tu ujuapo ni mjamzito, nitakuwa uanze kliniki ili kuweza kujitazamia yani mwendelezo wako wa mimba yako jinsi unavyoendelea mpaka kipindi cha kujifungua. So mtu anakuja kwanza kliniki labda miezi 4, 5, 6, labda alikuwa na historia labda ya familia yake kwamba labda ana kisukari au maradhi mengine ambayo yanasababisha aweze kufanyiwa operation, ili kujijua mapema.
Ushauri wangu naambia wanawake wenzangu, sikiza ushauri wa daktari, tusidharau, tusipuuze.
Kwa hiyo mimi nashauri hata madaktari wawe vizuri kwenye sekta zao za uzazi, wasitusikilize sisi wagonjwa, kwa sababu mgonjwa yeye anaweza akataka kufanya chochote anachoona, labda hapa nikifanya hivi ndo nitapona, kumbe ndo anajiletea nini matatizo. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo.
Hamna specific vyakula ambavyo vinasaidia ili mtu aweze kujifungua kwa njia ya kawaida labda au aepukane na njia ya operation. Vyakula tunajua kwamba mama akiwa mjamzito anahitaji vyakula gani. Anahitaji labda protini, kwa sababu ana mtoto tumboni, anahitaji mboga za majani, kuna madini mfano kama folic acid au madini ya chuma yanaweza kumsaidia katika uumbaji wa mtoto. Ndio maana mama wajawazito anapokuwa anapungukiwa damu, mara moja tunamwelekeza aanze vyakula vya kuongeza damu, kwa sababu kipindi kile mtoto anapoumbwa tumboni kuna madini ambayo yanamsaidia. Sijui umewahi kukutana na watoto ambao wana mgongo wazi, wale wamekosa kuna baadhi ya madini, wamama tunawapa dawa, lakini wengine wanavitupa uvunguni, wanavificha. Ukija kumuuliza unatumia dawa, anakuambia anatumia dawa.
Mtazamaji, nini kifanyike? Mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Niliyekuandalia makala hii ni mimi Roda Ezekiel. Asante.